Alipata kigugumizi kuandika, alitamani Timotheo aje waongee ana kwa ana, uso kwa uso, papo kwa papo, maneno yanayotoka kwa mkazo stahili, lakini akahofu ya kwamba yawezekana nikimsubiria mpaka aje, Nero anaweza kuwa ametimiza azma yake. Sasa akitimiza azma yake na mimi sijaongea na Timotheo, ndipo akachagua kuandika barua hii. Kwa hiyo barua hii inaandikwa na mtu anayeziona nini? Anaona nini mbele yake? Unahisi anaona nini mbele yake? Kosa. Hapo ndipo tunapotofautiana. Kwa mfano, wewe ungekuwa kwenye selo, unaambiwa kesho unanyongwa, utalala hata usingizi? Yaani wewe utakuwa, yani hata mtu wa kiroho kiasi gani anaogopa kufa. Yaani hata Yohana Mbatizaji unajua naye aliogopa. Sasa angalia, Yesu anaona tu anabatiza, anafanya vituko huko, akaambia wanafunzi wake, nendeni mkamuulize ni yeye au tutazamia mwingine. Kifo hakina mchezo. Yohana alikuwa anaona kifo, lakini sio Paulo. Ndio maana barua hii ni muhimu kusomewa tunapoanza mwaka huu wa 2022 na sio vinginevyo. Tusiangalie mambo ambayo shetani anatukanyaga, tuangalie kile Bwana alichotuandalia hapa mbeleni. Paulo anaanza kwa kuandika, ninamshukuru Mungu, anamwandikia Timotheo, ninamshukuru Mungu ya kwamba amekuweka na ameniweka. Haangalii kulalamika, hakuna sentensi hata moja ya kulalamika. Nimeangalia Bible commentary, angalia hii maandishi yake mwishoni mwishoni, sijaona kulalamika kokote kwa mtumishi wa Bwana. Nikupendekezee usiwe miongoni mwa watu wanaolalamika lalamika, ni wanaoangalia hapa, wewe angalia kule. Haleluya! Anasema namshukuru Mungu. Ndipo nikaanza kuangalia hali ya kiroho ya huyu mzee, ikanitia moyo kufahamu machache yafuatayo. Unatamani kuyajua? Naam, unatamani kuyajua? Jambo la kwanza, huyu mzee anayeandika ambaye kesho ni kifo, inamwadimaya huyu mheshimiwa, halafu namwadimaya Petro zamani. Unajua Petro naye alishafungwa ili auawe kesho yake, malaika akaja kumchomoa. Mnakumbuka ile story? Akapiga mbonji, alipiga usingizi wa nguvu. Mimi nikasema kesho nafariki dunia na kitanzi kimesha huko tayari, ndalala. Silali. Lakini malaika anamwamsha, Petro, Petro, amka, vaa viatu, vaa nguo zako. Alikuwa amelala kama mtoto mchanga katikati ya tamko la kunyongwa. Yaani inataka mtu ambaye anazifahamu mbingu na zinashuka hapa, halafu wengine wanapoona tatizo yeye anaona kutokeza. Ngoja nikwambie watu wa Nyegezi, niwaambieni kwa dhati, karama hii inapaswa kuanzishwa upya ndani yetu, maana waumini wa kanisa hili wale wa kweli watakutana na vita vya ana kwa ana vya kupoteza maisha. Unatakiwa usimame na kusema kama Bwana aishivyo, nitasimamia kweli yake na sio vinginevyo, hata ikitamkwa kuuawa. Na hilo linakuja, historia inajirudia. Kwa hiyo nikajifunza mambo machache kutoka kwa mzee huyu. Mzee huyu, mzee Paulo, inasemeka kwa dhati alipoanza sentensi hii ya aya ya 6, anasema kwa sababu hiyo alikuwa na conclude vitu vifuatavyo. Kwa sababu nini? Huyu mzee alikuwa mzee wa maombi, alikuwa anamwombea kijana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili, alikuwa ni Mkristo, Ukristo usio na nini, impurity yoyote, isiyokuwa na Ulikuwa safi na imani yake ilikuwa imani safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na dhamira yake ilikuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuwa na watu fulani, ukimkosea anaongea na wewe pale pale, mnamalizana, maisha yanaendelea, kuliko yule ambaye anakunyamazia, anatabasamu, lakini moyoni amekuhesabia vingine. Natamani nimpate mtu katika kanisa la Nyegezi, yule atakayekuwa na dini safi, akikwambia hii sio jambo la watu wanaokwenda mbinguni, anakwambia na mnamalizana hapa, kuliko anayekuchekea usoni, moyoni amekublackmail. Ni hatari kubwa. Na kwa sababu masuala ya ibada, ukisema ibada ya kumshukuru Mungu ni swala la moyo wako, mbingu zinatembea tembea, zinavinjari vinjari kusoma mioyo yetu kunakotokea nini. Mzee hufanya ibada kwa dhamiri safi. Nikisema dhamiri, I mean dhamiri. Huwezi ukaitambua dhamiri yangu hata siku moja kama mwanadamu. Mbingu zinatambua. Mzee wa dhamiri safi anasema kwa sababu hiyo alikuwa akikumbuka uzoefu wa mambo ya kiroho aliyoyapitia yeye kama senior pastor na huyu junior pastor Timotheo, alipokuwa anakumbuka uzoefu wao, machozi walioyapitia kwenye ministry, walipokuwa wakikatishwa tamaa, walipokumbuka yeye machozi yalimtoka na akapata hamu ya kuonana naye. Kumbuka kwaya Nyegezi mwaka fulani walikuwa wanaimba, tulikuwa kibanda kile kilikuwa wapi? Mzee Zron, mwaka 2008 kuna kibanda fulani pale. Kwani mimi nimesahau? Mzee Karuma akichunga akitokea Kirumba. Ndiko tulikotoka. Yaani leo pia machozi yanataka kunitoka, maana nimemkosa Mzee Karuma pale. Angekuwa ameketi pale, ningemuita yeye ni Paulo, mimi ni Timotheo. Kwa sababu mzee wa dhamiri safi alikuwa akisimamia kazi mpaka huku. Nakumbuka tunakuja huku, tuna promote, tunasimamia kazi huku. Na sasa ukikumbuka machozi yanakutoka, maana kuna magumu tuliyapitia kuja kufanya kazi huku, sio mambo ya kirahisi. Mtume Paulo akikumbuka alivyopitia changamoto za mambo ya kiroho, akitenda kazi na Timotheo, machozi yakimtoka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndugu zangu, ngojeni niwaambie, msije mkasababisha mchungaji yoyote au mzee wa kanisa kutoka machozi katika huduma yake ya kila siku. Ni laana kwako, lakini ni mbaraka kwake. Nirudie au niishie hapo? Hivi na watu nimebakia peke yangu? Nina watu kabisa. Ninasema hivi, Paulo anakumbuka machozi aliyoyapitia wakati wa utendaji wake wa kazi ya huduma ya Yesu Kristo. Sawa? Sio ya watu wa nje, ni watu waliokuwa hudumia makanisa ya Asia. Haya ni makanisa ya Asia ambayo mtume alikuwa anamwandikia Timotheo akimtia moyo kwa ajili ya utumishi wake. Walikuwa wakati mwingine wanawatoa machozi watumishi wa Bwana. Ndipo na wasihi washiriki wenzangu wa Nyegezi, msithubutu kumfanya mchungaji atoke machozi. Mkimfanya mchungaji atoke machozi, mna hasara ninyi, yeye mmemuimarisha. Kwa sababu kupitia kwa machozi hayo Mtume Paulo anaingia kwenye kunyongwa akiwa anazitazama mbingu, hatazami dunia. Lakini waliosababisha wana ole kubwa. Makwazo hayana budi kuwepo, lakini ole wake anayesababisha makwazo, maana inasemeka wazi, atakayesababisha makwazo adhabu yake ni kufungiwa jiwe shingoni.
Popote neno hili litimie mahali fulani, sitaki niseme hapa maana sio sehemu yangu ya ubiri. Hata hivyo saa hizi ni saa 6:15 na mimi natamani saa 6:30 tuende zetu kwa mapumziko. Leo si mwaka mpya bwana, watu wana kadi mifukoni hapa. Haleluya. Lakini nenda ukiwa na dozi kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutafanyaje? Kwa hiyo ukimwangalia mzee Paulo ana dhamiri safi. Yeye tena anashuhudia kwa kijana wake Timotheo ya kwamba Timotheo naye ana imani safi. Haleluya. Kumbe baba kama mama, baba kama mtoto na mtoto kama baba. Wazee hawa ni wakutia moyo sana. Anasema nina furaha nikiacha makanisa ya Asia mikononi mwako Timotheo, sina mashaka kabisa. Uzoefu wako wa kazi umenitia moyo kufahamu wazi kwamba utafanya kazi njema. Sasa ndipo akaja na wazo namba 2. Kwa sababu hiyo uichochee karama. Stir up. Kustir up ni kisukuma, sawa sawa? Naam? Nani anakataa kwamba sio kisukuma? Kisukuma cha wazungu. Sasa kustir up, kuchochea, to add flames, yani kuwa na, yani anachotaka kumaanisha hapa ni hiki ndicho ambacho ndipo kwenye kiini cha fundisho la leo. Yani anachotamani kusema hapa ni huyu Mtume Paulo anamwambia Timotheo, na ukifuatilia, nilikuwa natafuta nikagundua mzee Timotheo hana hata dosari moja ya maisha ya kiroho aliyoyakuta kwa Timotheo. Nilidhani mzee Paulo angesema big up, you have done good, don't worry, keep it up. Hiyo mtume akaona haitoshi, akasema wazo sasa liloko hapa nimeligundua nilipokuwa nikiangalia matoleo mbalimbali ya Bible commentaries. Anasema hivi, wazo la mtume Paulo hapa ni ya kwamba Timotheo, nimeona hali yako ya kiroho safi, taratibu zako na mahubiri yako safi, kila kitu safi, lakini nakusihi na nakuomba kwa dhati ya kwamba bado unaweza kufanya vizuri zaidi. Haleluya! Usilogwe na watu wanaokusifu, wanakuja kwa Nyegezi, mnaimba vizuri na nyinyi mkasema mtu kumbe tunaimba vizuri. Msilogwe na hilo, ioneni ndio kwanza mnaanza. Haleluya! Hiyo ndio kanuni iliyosimikwa hapa. Mzee wa kanisa, mahali umeshika ofisi, ndio Mungu amekujalia, umefanya vizuri, sawa. Hapa Mtume Paulo anasema una nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Haleluya! Ninatiwa moyo kiasi gani? Hapa amesema uichochee karama, uchochee karama, tafuta kufanya vizuri zaidi. Mchungaji wangu Baini, ndio unahubiri vizuri, sawa, sijakataa. Hapa Mtume Paulo anasema you can do much better. Usiridhike na mahali ambapo umefika. Niliposoma fungu hili na fafanuzi zake, ndipo moyoni. Nataka kusoma. Unataka kusoma matumizi ya somo hili maishani? Unataka kusoma? Wangapi wanataka kusoma matumizi ya somo hili maishani? Niliposoma fungu hili usiku wa saa 10 kuelekea saa 11, saa 10 sio usiku, samahani, kumradhi. Saa 10 sio usiku, saa 10 ni asubuhi. Yaani sio tena, sio alfajiri, alfajiri ni saa 9. Alfajiri.
Ni saa 9 kokoliko saa 9. Kwa hiyo nilikuwa nimechelewa alfajiri, nikaamka tu asubuhi. Nikawa na tafakuri hivi. Moyoni nikasema, unataka kusikia? Unataka kusikia? Hivi kuna jambo gani kubwa litakalomfanyia Yesu wangu mwaka 2022 nifanye kwa nguvu, wengine wakaingiza record kiasi kile kwamba kama Biblia ingekuwa inaendelea kuandikwa ingaliandikwa. Punga mkono kama umenielewa. Haleluya.